Habari yako, mimi ninaitwa Robin Rachel kutoka Robin Media. Moja ya vitu ambavyo wazungu wa nchi za magharibi wamekuwa wakiwaaminisha Waafrika ni kwamba tunawapambania muwe na demokrasia kwa sababu viongozi wenu wa Afrika hawana demokrasia. Hawa wazungu wamekuwa wakiwekeza fedha nyingi kuhakikisha wanatuletea demokrasia, lakini kiuhalisia ni kwamba hii ni siasa. Hakuna mtu anayempenda mtu katika siasa. Wanasiasa wanaangaliaga maslahi. Hawa wazungu hawatupendi, wanachoangalia kwao ni maslahi. Sisi tunavyo vitu wao wanavyovihitaji, madini na nishati. Hivi ndivyo wanavyovitaka kwetu. Kwa hiyo hakuna mahaba ya kuleteana demokrasia. Wanawekeza pesa nyingi kwetu kwa ajili ya kusema wanatuletea demokrasia, wakati wao ndio watu ambao wanabinya uchumi wetu kwa kiasi kikubwa sana kuliko hata rushwa wanazokula viongozi wetu. Sasa hii kisingizio cha demokrasia kinakujaje? Kinakuja kwa sababu ukiwapambania watu wawe na uhuru wa kuongea, alafu ukawafanya wale watu saikolojia yao iongee mambo unayotaka wewe, basi wewe ndio utafaidika zaidi. Na hichi ndicho wanachokifanya. Nitawapa mfano ulio hai. Hawa watu wanakuja watakwambia kwamba tunawapambania muwe na demokrasia, muwe na uhuru wa kuongea. Baada ya hapo wanakuja kuwaambia kwamba kiongozi wenu fulani ni mbaya sana. Kwa hiyo kwa kuwa nyie mmeshaambiwa mnatakiwa muwe na uhuru wa kuongea, wanawaambia kiongozi wenu fulani ni mbaya sana, basi moja kwa moja nyie mtaanza kusema kwamba tunao uhuru wa kuongea, na mtaanza kumuongelea vibaya yule kiongozi wenu na kufuatisha kile wanachokitaka ili yule kiongozi wenu atoke. Kiuhalisia hawa watu huwa wanachukia viongozi wa Afrika ambao wanawabania wao ulaji. Ukiona wanamchukia kiongozi wa Afrika, ujue huyo kiongozi kasha saini mikataba na nchi za maadui zao. Muammar Gaddafi alitawala Libya kwa miaka 40. Walibya waliishi watoto wachanga. Maliasili za Libya zilikuwa haziguswi na mzungu. Kulikuwa hakuna ukandamizi. Kwa hiyo walifaidi maliasili zao kwa 100%. Wazungu wakawaambia Walibya tunawaletea demokrasia. Wakaanza kuwatengeneza kisaikolojia kwamba mnatakiwa muwe na demokrasia. Baada ya hapo wakatumia vyombo vyao vya habari kuanza kuwaambia kwamba Gaddafi kawatawala miaka 40, mnatakiwa muwe na demokrasia. Wakati ni hao hao wazungu wanayemkataa Mwarabu Gaddafi aliyetawala kwa miaka 40 ndio wanaofanya kazi na himaya ya Saudi Arabia, ambao ni familia moja inayotawala miaka na miaka pale Saudi Arabia, ndio wanaofanya kazi na King Abdullah kule Jordan, ambaye anatawala miaka na miaka, ndio wanaofanya kazi na mfalme wa Emirates ambaye anatawala miaka na miaka, yule Emir wa Emirates, ndio wanaofanya kazi na viongozi wengi ambao wanatawala miaka na miaka, na ndio hao hao wazungu waliokuwa wanafanya kazi na mfalme Idris wa hapo Libya kabla Gaddafi ajia, ambaye alitawala naye muda mrefu na mpaka Gaddafi akaja kumpindua. Ndio hao wanaokuambia kwamba Gaddafi asiwatawale kwa sababu katawala muda mrefu. Mbona mnashirikiana na viongozi wa mataifa mengine ya Kiarabu wanaotawala muda mrefu? Sasa Walibya kwa kuwa wengi walizaliwa wakamkuta Gaddafi anatawala mpaka wamekuwa watu wazima, Gaddafi bado anaendelea kuwatawala, walichoka. Wakaamini kabisa kwamba hapa tunatakiwa tuwasikilize wazungu tupate demokrasia. Kumbe hawafahamu kwamba mzungu anataka kuwatumia ili waanzishe maandamano, ili mzungu apate sababu ya kuingiza majeshi, ili amtoe Gaddafi anayewanyima mafuta, waingize watu wao ili waanze kuchota mafuta ya Libya. Wananchi wao walijua akitolewa Gaddafi wataendelea kuishi vile vile kwa neema, wataendelea kupata haki zao vizuri, lakini pia watapewa na demokrasia ya kuongea wanachokitaka. Kilichopo sasa hivi pale Libya, wamepelekewa demokrasia, waongee wanachotaka, watukane wawezavyo, lakini wamerudishwa kwenye umaskini mzito. Nchi yao imemegwa mara mbili. Kuna Libya Mashariki na Libya Magharibi sasa hivi. Kuna machafuko ya kila siku, utumwa, watu wanauzwa kama watumwa pale, njaa, ukame, kila aina ya shida iko Libya. Kwa hiyo wamepata demokrasia ya kupiga kelele wanavyotaka katika midomo yao, lakini dhiki waliopelekewa pale ni heri ufungwe mdomo, lakini upewe mali zako, uwe na mali zako, uwe na control na mali zako, kuliko kuchukuliwa mali zako ukaachwa maskini alafu ukapewa mdomo wa kuongea. Kwa sasa hivi sisi wa Afrika hatutaki demokrasia. Hatuwezi kuwa na demokrasia Kabla hatujakuwa na control ya maliasili zetu kwa 100%. Mpaka tuwe na control na maliasili za Afrika kwa 100% ndo tutaanza kutaka habari za demokrasia. Tuko katika ukoloni mamboleo. Wazungu wana control maliasili zetu. Viongozi wetu wakikataa kuwapa wanachokitaka, wanawapindua, wanawaua au wanawatisha au wanawaharibia uchumi au wanawaletea machafuko. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni wao waache kufuatilia maliasili zetu, waache kuchukua maliasili zetu kwa maonezi, wachukue kwa kutenda haki 50% kwa 50, wote tufaidi. Alafu baadaye tukishakuwa na control na maliasili zetu kwa 100%, tukiwa na control na uchumi wetu kwa 100%, tuna maamuzi sisi wenyewe ya nini kifanyike kwenye uchumi wetu kwa 100% bila wao na taasisi zao za fedha kutucontrol au kututisha. Tukishakuwa na uhuru wetu 100%, hapo sasa ndo tutaanza kuangalia habari za uhuru wa kuongea, kwa sababu hata hivyo sisi tamaduni zetu zenyewe tu zinatukatazaga kutukana watu wazima, zinatukataza kutokuwa na heshima kwa watu wazima. Kwa hiyo tunaweza tukavumilia kuishi bila kuwa na uhuru wa kuongea, endapo tu kwanza sisi tunachotaka tukipambanie ni tutoke katika ukoloni mamboleo. Hii mijitu inavyo control uchumi wa Afrika, watu wakiona, watu hawafahamu hii mifumo kwa sababu vyombo vyao vya habari haviwezi kuwaambia. Mkijua jinsi wanavyo control mifumo ya Afrika, uchumi wa Afrika, hii mijitu ina control wao. Ukilalamika kidogo wanagandisha pesa zenu, ukilalamika kidogo wanawapindua, ukilalamika kidogo watakuita dikteta. Tunaye kiongozi anaitwa Ibrahim Traore, Burkina Faso, anajaribu kupambana na hii mifumo yao, kajitoa muhanga. Wanachokifanya sasa hivi wanampaka kila aina ya matope ili wananchi wa Burkina Faso wamchoke. Kwa bahati nzuri, wananchi wa Burkina Faso ni wananchi wanaojielewa, wameshajua mfumo, hawapambani wao kwa wao tena, bali wanapambana na mfumo wa ukoloni mamboleo. Wako bize kumpiga mzungu, hawako bize kupambana wao kwa wao. Umeona? Kwa hiyo lakini kutokana na hilo, Ibrahim Traore anapakwa kila aina ya matope. Kaingia kwa mapinduzi, hajaingia kwa demokrasia. Wakati hao hao wazungu wanaosema Ibrahim Traore hajaingia kwa demokrasia na kumpaka matope, ndio hao hao wazungu wanaomfadhili kiongozi wa Egypt El Sisi, ambaye naye aliingia kwa njia kama aliyoingia Ibrahim Traore. Ndio hao hao wazungu wanayemfadhili kiongozi wa Syria Ahmed al-Shara, ambaye alikuwa gaidi na walimfunga. Wanamfadhili sasa hivi kwa sababu yuko tayari kuachia malighafi za Syria ziende kwao. Alafu ndo hao hao wanaotuambia Ibrahim Traore spy, kaingia kwa mapinduzi. Kwa nini wasimpeleke kama wanataka demokrasia kwamba Ibrahim Traore afanye uchaguzi, kwa nini wasimwambie na kiongozi wa Syria yule gaidi lao lile kwamba na lenyewe liendeshe uchaguzi? Kwa nini walikubali kufanya kazi na gaidi la Syria kama wao kweli wanapenda demokrasia? Wanafanya kazi na rais wa Equatorial Guinea Theodore Nguema, ana miaka zaidi ya 40 madarakani. Nafikiri ndio kiongozi aliyekaa madarakani kuliko viongozi wote duniani. Kwa nini hawamwambia habari za demokrasia? Ni kwa sababu wamejaza makampuni yao ya mafuta pale Equatorial Guinea, wanachota mafuta kwa namna wanavyoweza wao, wanafaidika kuliko wananchi wa Equatorial Guinea, na hiki ndicho wanachokipenda. Kwa hiyo hawa watu demokrasia wanaoihubiri wao kwao huko ndo wana demokrasia, lakini kwetu sisi hawatuletei demokrasia, ila wanachokifanya kulaghai saikolojia zetu ili tufanye wanachokitaka wao kwa ajili ya manufaa yao wao. Kwao wananchi wao hata wakipambania demokrasia wana haki, kwa sababu wananchi wao wanapata vitu vingi vizuri vizuri, wana miundombinu mizuri, wana majengo mazuri, lakini kwa hiyo hata wakitaka uhuru wa kuongea sawa tu. Lakini sisi kuna haja gani ya kuwa na uhuru wa kuongea wakati mali zetu zinaibwa, wananchi wao wanaenda kufaidi? Tunataka tu control maliasili za Afrika kwa 100% kama ambacho wanakipambania kina Ibrahim Traore. Baada ya hapo tukishakuwa na control, tukiondoa ukoloni mamboleo, basi tutaanza na sisi kupambania hiyo demokrasia. Mimi ni Robin Rachel, wewe unayependa kufadhili kazi yetu ya journalism, namba yetu ni 0745 86 11 07. Tunaposema kufadhili, jamani, msiogope, sio mamilioni. Chochote ambacho nataka wewe kutuongezea ili tuzidi kukua, Robin Media izidi kukua, mnaruhusiwa. Namba yetu 0745 86 11 07. Usahau pia kusubscribe hapo chini.